Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Karibu na endelea kuwezeka nyumba yako ama sehemu yako yoyote ile ambayo umeikarabati vizuri kupitia kampuni bora ya mabati. Hii ni Mabati Bora TZ. Ili uweze kuenjoy bwana. Warranty yake ni muda mrefu, miaka 10. Niko na Dominic Salamba, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Kubwa ambalo tunakwenda kuliangazia sasa hivi ni tamasha kubwa la Simba Day. Historia imekwenda kuandikwa katika ardhi ya Tanzania. Umeona historia ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Binafsi nimeshuhudia na nimeweza kuona na ni kitu ambacho binafsi nilikuwa ninakitarajia. Kwa nini nakuwa nakitarajia? Kwa sababu kwanza wao ndio waanzilishi wa matamasha ambayo tunazungumzia yameanza kutapakaa. Yanga wana siku ya Mwananchi, Singida wana siku yao, Azam nao wana tamasha yao, timu nyingine wao ndio walikuwa wameanza. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa natazamia kuweza kuwa tamasha kubwa ni walipata nafasi ya kufanya tathmini kupitia tamasha lililopita. Yaani Yanga walianza tamasha, kwa hiyo walipoanza ilikuwa ni nafasi nzuri ya Simba kuweza kuja kusahihisha baadhi ya makosa na kuja kuongeza ubora, kwa sababu tayari unakuwa na point ya kuanzia, kwamba tayari kuweza kuona pengine kwa nini Yanga walikuwa hawana mashabiki wengi, jibu wakawa wamelipata, wakaweza kufanyia kazi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo anayekuwa anaanza anatoa fursa kwa wapili kuweza kujirekebisha na kuweza kutumia madhaifu ya mwenzake kuja kwa ni sehemu ya kuweza kurekebisha. Kwa binafsi nategemea kuweza kuona itakuwa ni tamasha bora, na ni kweli tumeweza kushuhudia ulikuwa ni ubora wa hali ya juu, kwa maana wingi wa watu, na siku zote wanasema kwamba shughuli ni watu, na imeweza kwenda kutoa taswira katika bara la Afrika kuweza kuona ni miongoni mwa timu ambazo zina mabao makubwa na mashabiki wake, lakini pia zina mashabiki wengi. Uwepo wa wale mashabiki maana yake ni indicator ya Simba ambao wanaweza wakaitumia vile vile kwenda kufanya biashara, kwa maana unapozungumzia kufanya engagement na makampuni mbalimbali ni lazima uweze kuangalia idadi ya fans ulionao. Kwa hiyo ukipeleka ile video kwamba hawa ni mashabiki wa Simba Tanzania ambao wanasupport timu yao, kwa hiyo hata ukienda kutengeneza mazungumzo ya kibiashara inakuwa ni rahisi kuweza kukubalika, lakini pia inakwenda kuakisi kile ambacho kwamba ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, kwa maana kwamba ile cloud sio rahisi kuweza kuiona hata kama lilikuwa ni tamasha, lakini kuweza kuona watu kama wale wakiwa wamevalia rangi nyekundu na rangi nyeupe na rangi ya blue, maana yake kilikuwa ni kitu ambacho cha kustajabisha, ni kitu cha kuvutia, ni kitu cha kushangaza. Kwa binafsi nipende kutoa pongezi zangu kwa uongozi wa Simba na management yote kuweza kuandaa tamasha bora, lakini bila kuweza kusahau mashabiki wa soka ambao wameweza kwenda kuitikia wito na kutendea haki tamasha ambalo limekwenda kufanyika katika msimu huu, tamasha ambalo linakwenda kufanyika mara moja kwa kila mwaka ili kwenda kuenzi na kwenda kudumisha kile ambacho wana Simba wamekuwa nacho miaka nenda rudi.
Sawa. Tulitazama mchezo wao dhidi ya Power Dynamos. Tulitazama mchezo huo na tukaona dakika za mwanzoni tu bwana. Onana Esomba anatia goli. Bwana, kiwango chake kwenye ule mchezo ulikionaje Onana, na unamuona wapi Onana msimu huu wa mwaka 2023 2024?
Na nafikiri nisingependa kuzungumzia uwezo wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu timu kama timu maana yake ili ipate mafanikio inahitaji muunganiko wa kitimu. Of course Onana ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ukiona mpaka unasajiliwa na timu ya Simba na timu ya Yanga na timu ya Azam kwa kipindi hiki cha saizi, maana yake lazima uwe na kitu huko ulikotoka. Ukiangalia yale ambayo aliyafanya kwenye ligi ya Rwanda, wote ni mashahidi, alikuwa na uwezo mzuri, lakini achilia ligi ya Rwanda, angalia taifa ambalo ametokea, ni taifa la mpira, ni watu ambao wanakuwa na kiu mafanikio, ni watu ambao wanakuwa na dream kufika mbali. Kwa hiyo kutoka Kameruni mpaka wanafika hapa, maana yake sio kitu kirahisi, ni mtu ambaye anatamani kufika kwenye level fulani. Kwa hiyo mimi ambacho nikionyesha binafsi kimeonyesha ni mwanzo mzuri, ana nguvu, ana kasi, lakini pia ana maarifa na uwezo mzuri wa kuweza kulichungulia goli. Kwa hiyo ukiangalia hata wachezaji wengine ambao walikuwepo, kwa maana ya uwezo wa mtu mmoja mmoja, wana qualities zote ambazo zinahitajika, isipokuwa tu changamoto ambayo mimi nimeiona na nafikiri watakiwa ifanyie kazi kwa haraka, bado mwalimu ana kazi kubwa ya kuweza kuiunganisha timu. Kuangalia katika mechi ya jana, ilikuwa ni mechi ambayo sehemu kubwa wachezaji walikuwa wanacheza katika uwezo binafsi, ulikuwa uoni zile mbinu za mwalimu, ulikuwa uoni zile pattern, kwa maana timu inavyozuia kama timu, inapoanza kutengeneza mashambulizi kama timu, inapokwenda kushambulia kama timu, ukiangalia mikimbio, zile pattern, kuweza kupata chemistry, vitu vingi bado nilikuwa havijakamilika, na hofu yangu inakuja ukiangalia muda ambao umebakia ni muda mchache. Nafikiri baada ya siku mbili tatu ligi inakwenda kufunguliwa kwa mechi za ngao, baada ya hapo tunaingia kwenye ligi na baadaye klabu bingwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo anayo mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba Kwa kipindi hiki kama ataweza kuweza kutengeneza huo muunganiko ambao utakwenda kuifuata Simba ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji kibinafsi, kwa maana ya usajili ni bora, lakini mashaka yangu makubwa ni kwenye namna gani mwalimu ataweza kwenda kuiunganisha timu, kwa sababu timu bado inaonekana haina muunganiko kufanya icheze kama timu. Badala yake jana tumeweza kuona uwezo wa mtu mmoja mmoja ukitamalaki na kufanya timu iweze kupata matokeo.
Sawa. Dominick Salamba, tunazungumza mchezaji mmoja mmoja ni kwa sababu hawa ni maingizo mapya bwana, watu wanataka waelewe nini ambacho amekifanya. Mimi nataka kidogo tumwangalie Fabrice Ngoma ambaye alipiga goli la pili. Mengi alikuwa anazungumzwa na baadhi ya wadau kwamba Ngoma ni majeruhi mengi, Ngoma sio huyu Ngoma. Kwa mechi ya jana kuna taswira gani ambayo umeipata?
Kwanza nafikiri hata katika mahojiano ya nyuma tuishie kuzungumza, unapozungumzia viungo bora ambao wana experience kubwa, wana exposure kubwa katika soka la Afrika, ambao wamecheza katika level ya juu na timu zenye ushindani barani Afrika, huwezi kuacha kumzungumzia Fabrice Ngoma. Ni miongoni mwa viungo ambao tayari amethibitisha kuwa ni miongoni mwa viungo bora. Jana nimeweza kumuona kwa maana uwezo wake wa kuweza kumiliki mpira hapana shaka, utulivu wake kwenye eneo la katikati hapana shaka, maarifa aliyonayo na kuweza kuhamisha mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kupiga pasi fupi kwa maana na pasi ndefu, kuweza kuutania uwanja kwa maana ya square pass na back pass, vyote anafuzu. Changamoto aliyonayo naweza nikasema bado amekuwa yuko very slow, ni kama vile anacheza kwenye eneo la peke yake. Endapo atakutana na timu yenye upinzani, bado kasi yake imekuwa iko chini. Na ukiangalia kama alikuwa anafuatilia mipira yote ambayo ilikuwa ni 50 kwa 50 ambayo atakayoweza kuiwini hakuweza kufanikiwa. Kwa nafikiri kwamba anachotaka kufanya ni kuweza kuongeza fitness level yake, kuweza kuongeza utimamu, kwa sababu soka la kisasa limebadilika. Sio namba sita ya zamani ambao unaweza ukajikatia eneo lako, hauchezi kwenye eneo la peke yako, unacheza kwenye timu ambako na timu nyingine inakuwa inafanya reaction ili kuweza kuhakikisha kwamba inakwenda kufrustrate ushindwe kufanya yale ambayo unayo. Kwa hiyo naamini kwamba kama akikutana na viungo aggressive ambao wana kasi, anaweza kuwa na wakati mgumu, kwa sababu muda mwingi atakuwa ana delay kwenye matukio, lakini kwa maana ya uwezo wake binafsi yuko vizuri, unless otherwise mwalimu abadilishe aweze kumtengeneza kwamba awe ni free na kazi nyingine za kukaba na kuweza kukisia hatari zilizofika na mtu mwingine, yeye awe na jukumu tu la kuweza kuenjoy mpira pale ambapo timu inakuwa inakwenda kushambulia.
Sawa, kwa kumalizia Dominick Salamba, nataka tutazame sasa Simba yenyewe kwa ujumla, mabadiliko mwalimu aliyofanya na mbinu za mwalimu, japokuwa uligusia kidogo. Simba hii tunaiona wapi msimu huu kwa ule mchezo ambao tunaamini ule mchezo ulikuwa ni mchezo mkubwa kidogo, kwa sababu imekutana na mabingwa wa Zambia, tena msimu ulioisha tu hapo?
Mimi kama nilivyozungumza, kwa maana ya kikosi walichonacho ni kikosi bora, yaani kikosi chonacho nafikiri ni kikosi bora katika misimu mitatu minne iliyopita. Wamekuwa na kikosi ambacho kimesheheni nyota ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanaweza kupatia kitu chochote wakati wowote, wanaweza kukompita timu yote. Changamoto ambayo nimeiona bado kuna kazi kwenye benchi la ufundi kuweza kuiunganisha. Kuna kipindi napenda kutumia msemo kwamba unaweza ukawa una wachezaji bora lakini ukawa unakosa timu bora. Kwa ninachokiona kwamba wana wachezaji bora lakini bado hawajafanikiwa kutengeneza timu bora ambayo itaweza kwenda kuleta ushindani katika mazingira yote.
Bora, yes.
Kwa hiyo ni changamoto iliyopo saizi ni wachezaji wa Simba, kwa maana ya benchi la ufundi la Simba, kuweza kutumia hiki ambacho kimewekwa na viongozi wa Simba ili kuweza kutengeneza timu bora. Kwenye kile ambacho tumekiona ni sehemu ndogo tu ya kile ambacho tungekiona kama timu ingekuwa ina party na ina chemistry. Sawa, unaweza ukasema pengine muda ulikuwa ni mchache wa kuweza kuandaa timu, lakini haya yote yanafahamika. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la mwalimu kuweza kuangalia atakwenda kutumia method zipi ili kutengeneza uwiano kwa haraka na pengine kwenda kufanya timu iweze kuwa bora na kuweza kuwa tayari kwa ajili ya mashindano. Nilivyoangalia jana, maana yake nafikiri inahitaji zaidi ya wiki mbili kuweza kutengeneza utayari wa kuingia kwenye mashindano ya kimataifa na kuweza kuleta ushindani, na bado na nafasi kwa sababu wao wataanzia kwenye raundi ya kwanza. Kwa nafikiri wana muda kama wiki 4 ambazo kama watazitumia na uzuri wanakwenda kuanza kwenye michuano ya ndani, inaweza kuwa ni sehemu ya kwenda kutengeneza huo muunganiko na kwenda kupata kile ambacho wengi tulikuwa tunakitarajia.
Sawa, mimi nikushukuru sana Dominick Salamba kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa. Yes, ni Dominick Salamba, huyu ni nguli kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na siku ya sikia tu yamezungumzwa kiufundi. Nini hasa ambacho tunataraji kukiona? Ushauri pia umetolewa kwenye maeneo ambayo ameyaona yeye kama mwanasoka, kama mfuatiliaji wa mpira wa miguu. Nini kifanyike ili Simba hii iweze kuwa bora zaidi? Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nyuma ya kamera ni Brian James, lakini Endelee kukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote. Wapo na mabati ya migongo mipana, migongo midogo, lakini pia ile ya mfano wa kigae inapatikana kwa bei za kiwandani kwa rangi zote. Lakini ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia simu ya kiganjani kama zawadi. Upewe nini? Nenda kanunue mabati na uwezeke nyumba yako kupitia kampuni bora ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.